Nazungumza na Laura, lakini hivi sasa niende moja kwa moja kwa ndugu yangu Wanyama ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wanyama, kwa kweli wawakilishi wadi wameweza kujitokeza wakisema kwamba kuondolewa kwa suala hilo ambalo ni muhimu katika afya litakuwa linawatatiza. Je, wana mipango gani? Ni lalama ama kuna hatua za kisheria ama hatua za kushinikiza mabadiliko ambazo wameweza kuzipanga kuweza kuzichukua kuanzia leo hii?
Naam, Rashid, vile unajua ni kwamba afya ni nguzo muhimu hasa kwa kila mtu yeyote yule, na kikatiba pia wao, kila mtu anafaa awe na afya. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wawakilishi wadi leo wanateta wakisema kwamba wizara ya afya katika kaunti ya Uasin Gishu imeweza kuondoa hazina hiyo ambayo inawasaidia wagonjwa wengi wanaoathirika na magonjwa ya maybe tuseme kisukari ama saratani ama ugonjwa wa ukimwi. Kwani kuna madawa haya tunaambiwa kwamba, Rashid, kuna dawa ambazo mtu anaenda kununua kwenye maduka ya dawa, dawa moja pengine tembe moja inanunuliwa kwa shilingi 200, lakini kwa sababu ya hazina hiyo wagonjwa hawa huweza kununua dawa hiyo kwa shilingi 200, lakini pesa hizi zikikosekana, zikiwa zimeondolewa, basi tembe moja mtu atainunua kwa shilingi 1,500, jambo ambalo wagonjwa wanasema hawana uwezo wa kuweza kununua dawa hizo. Pia wawakilishi wodi hawa wanasema inasikitisha, kwani Wizara ya Afya katika kaunti ya Uasin Gishu inasema haitaki msaada kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ama NGOs ukipenda, ambao wanakuja pia kuwasaidia katika kaunti hii ili waweze kununua madawa haya. Tuzungumze na wawakilishi wodi tu tuweze kusikia kutoka kwao. Mheshimiwa, pengine uamuzi huu wa waziri utawaathiri kivipi wagonjwa wanaoishi na magonjwa haya sugu?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mheshimiwa Mary Goretti Boroswa. Waziri anapochukua mwelekeo kama huo ya kuondoa zile dawa ambazo zinanunuliwa kwa gharama ambayo ni afueni kwa yule mgonjwa, ni kama yeye anataka maisha ya mgonjwa iwe ngumu kiasi, kwa sababu tukiangalia zile ambazo hospitali ambazo zimepewa nafasi ya kuuza dawa kwa bei nafuu, ni kama revolving fund ambaye labda dawa ungenunua kwa shilingi 800 lakini kule unanunua kwa shilingi 200, na hiyo imefanya wagonjwa wakuwe na at least uwezo wa kuweza kujimudu kwa kutumia hizo dawa, kwa sababu hizi ni chronic diseases ambazo sitaendelea maishani mwa mtu. Na ukiondoa useme kwamba tunataka kuondoa hizo madawa ambazo zinauzwa kwa bei nafuu kwa mgonjwa, ni kama unataka kusema kwamba watu ya Uasin Gishu waweze kutumia pesa zao kwa wingi kununua madawa, na gharama ikienda juu, bila shaka watu watashindwa kununua madawa hizo, na wakishindwa kununua, nini itafuata?
Naam. Pengine tumeweza kuambiwa pia wameweza kukataa msaada ambao unatoka kwa wale mashirika yasiyo ya serikali ama NGOs. Je, hili pia litaathiri?
Litaathiri pakubwa, kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba msaada ambao tumekuwa tukipata kutoka wafadhili, moja wapo ni kama Ampath ambaye ni shirika kubwa ambalo limesaidia wagonjwa katika Uasin Gishu, na hii revolving fund ilianza na shirika hilo la Ampath, kwa sababu wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, ya, wakati mmoja unaweza kuwa kweli umeathirika kwa virusi vya ukimwi, lakini kuna zile opportunistic infections ambazo zisipotibiwa bila shaka wewe utaweza kufa. Kwa hivyo Ampath ilipokuwa inapeana ARVs ikaona kwamba ARVs haisaidii mgonjwa, ili hali kuna yale magonjwa mengine kama herpes zoster ambazo zinatakana kutibiwa ili mgonjwa apate afueni kwa kutumia ARVs. Kwa hivyo wakisema ya kwamba hawataki usaidizi, na ili hali sisi kama kaunti ya Uasin Gishu mara nyingi tunakosa madawa kwenye zahanati zetu, wataweza kweli kumudu mambo ya madawa katika zahanati zote? Wataweza kuweka dawa za kutosha? Hiyo ni jambo ambalo tunajua kwamba kama kaunti hatujafikia ile kiwango ambayo sisi wenyewe tunaweza kujisimamia, kwa sababu mara nyingi ukienda kwenye zahanati zetu unakuta kwamba madawa yapo. Kwa hivyo unaposema hutaki usaidizi, then lazima uhakikishe kwamba kuna dawa ya kutosha katika zahanati zetu zote.
Mheshimiwa, wewe umekuja peupe ukatangaza kwamba unaishi na hivi virusi vya ukimwi. Yes. Pengine ni nini hasa unapanga kufanya kwa wale ambao ni huyu waziri? Nini mmeamua kufanya? Mtaenda kotini ama ni hatua gani mnachukua?
Waziri akiendelea hivyo, in fact, wakati tuko na petition ambayo iko juu yake, na wakati tulikuwa tunamuoji tulimweleza, kwa sababu hiyo ilikuwa baadhi ya malalamishi kwamba kuna ulalamishi kwamba unataka kusimamisha yale sehemu chemist ambazo zinauza madawa kwa bei nafuu kwa wagonjwa, na tukamwambia hilo jambo asimamishe kwanza mpaka sisi kama stakeholders tuweze kuongea kwa pamoja, alafu tuweze kuona way forward. Lakini yeye mwenyewe ameketi kibinafsi ama na watu wake wachache, hajahusisha raia, kwa sababu lazima kila jambo ambalo linahusu mwananchi lazima tuipeleke kwa public participation. Kama wananchi watasema hizi madawa ziondolewe, basi itakuwa hivyo, lakini kama wananchi watasema si hivyo, basi lazima hizo dawa ziendelee kupeanwa katika gharama ya chini.
Asante sana mheshimiwa. Pengine Rashid, nizungumze na mwenyekiti wa afya katika bunge la Uasin Gishu. Si mwenyekiti, ni mbunge mwingine. Pengine swala hili linaathiri vipi wale watu ambao wanahitaji madawa haya?
Kwa majina naitwa Hilary Rono, mwakilishi wa wadi ya Kipkenyo. Na kwa hayo mambo ambayo yako mbele yetu tunashangaa sana na waziri ambaye anaona hii county imekuwa ni kwake na anafanya vile anafanya vile anataka kwa wakati wowote. Tunashangaa serikali ya Kenya saa hii bado inaulizia msaada huko nje, ilhali yeye hapa anasema ati county tumetosheka. Sisi tumekuwa kwa hii county, na hii county kama kuna mahali kwenye kuna shida mingi ni mambo ya madawa. Hata tunashangaa saa hii dawa ya watoto wadogo under 5 years, ambapo kwa serikali ya Kenya, serikali kuu, ajenda ya Kenya, watoto wadogo chini ya miaka 5 wanastahili kupewa dawa za bure. Lakini ukienda saa hii kwa zahanati, dispensaries, health centers, hao watoto baada ya matibabu zingine wanaandikiwa waende wanunue hizo madawa kwa chemist. Sasa umeshindwa na ile ambayo ulikuwa unafanya wakati ule, sasa unataka kutoa zile zingine. Dawa moja, imagine dawa moja anataka watu warudishiwe, wanunuliwe dawa, wanunue dawa na shilingi 1,500, dawa ambayo watu sahii wananunua shilingi 100. Sisi tunataka kuambia waziri, hii serikali ni yetu sisi wote.
Naam.
Sisi wote kama wakaaji wa Uasin Gishu County ni stakeholders kwa hii serikali, na kama kuna maneno kama hiyo, ita wale stakeholders wote, wahusika wote, na watu waongee.
Asante. Asante. Asante.
Lakini mambo ya kuchukua maneno kama hapa ni kwako madam, hiyo sawa.
Asante. Naam, Rashid, ni jambo la kusikitisha na vile umeweza kusikia sina muda. Kuna waheshimiwa wengi tu ambao tungependa kuzungumza nao lakini hakuna muda. Lakini ni jambo la kusikitisha kwani wagonjwa ambao wanaishi na magonjwa haya sugu kama ukimwi wanasema kwamba hawataweza kumudu, kwani wale mashirika ambayo yanakuja kuwasaidia wanaweza kuona kwamba ananunua dawa tu kwa shilingi 100 badala ya kununua kwa shilingi 1,500. Lakini Waziri Evelyn, waziri wa afya katika kaunti hii, amesema uamuzi huo sio wake yeye mwenyewe kibinafsi, bali ni uamuzi ambao mawaziri wote waliweza kukaa chini na kuweza kuamua, baraza lote la mawaziri kwamba swala hilo ama fedha hizo ziweze kuondolewa. Tunazidi kuangazia swala hili Rashid, na tutakuja kwako kuarifu zaidi pamoja na watazamaji wetu ni msimamo upi ama ni uamuzi upi wa wabunge hawa wameweza kuchukua dhidi ya waziri huyo. Kwako studio Rashid.